ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Ndugu zanguni katika imani, anwani ya hutuba yetu ya leo tutaangalia haulai humu alladhina yuakhiruhum Allah, tutaangalia watu ambao watakaocheleweshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, watu ambao watakaocheleweshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanacheleweshwa wapi? Wanacheleweshwa sehemu gani? Wanacheleweshwa katika riziki, wanacheleweshwa kuingizwa katika pepo yake, wanacheleweshwa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, au wanacheleweshwa katika mikakati yao ya kidunia. Angalia maneno haya, ni maneno ambayo yanamfanya Muislamu awe na hamu na ghamu, yanamfanya Muislamu aingiwe na tamaa ya kukimbilia khairati mbalimbali, yanamfanya Muislamu aingiwe na hamu ya kukimbilia masala ya kheri na ibadati mbalimbali, kwa kutaka ule uharaka, ili yeye asijakacheleweshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni katika riziki, iwe ni katika rehma, iwe ni katika neema mbalimbali, asijakacheleweshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kupata. Leo angalia papara ambayo alionayo mwanadamu, angalia uharaka ambao tulionao wanadamu, angalia haraka ambayo tulionayo wanadamu katika maisha ya dunia, papara ambayo ulionayo Muislamu katika kuikimbilia dunia, haraka ambayo ulionayo Muislamu katika kuitafuta au katika majambo ambayo yana maslahi ya kidunia. Na uangalie, piga tathmini haraka na papara ambayo alionayo Muislamu katika masala ya kidini, masala mbalimbali. Leo angalia, laweza likaandaliwa tamasha maalum kwa ajili tamasha hilo lina maslahi ya kidunia. Angalia watu watakaokuwepo katika tamasha hilo. Angalia haya mambo ambayo tunaambiwa sijui kuna nini dei, nini dei. Angalia watu wanavyojaa katika viwanja, angalia watu wanavyojaa katika makumbi mbalimbali. Lakini leo liandaliwe tamasha la kidini, leo liandaliwe kongamano la kidini na taasisi mojawapo ya kidini. Angalia watu watakaokuwepo katika kongamano hilo, angalia watu watakaokuwepo katika kongamano hilo, na upige tathmini haya madai ambayo tunayaweka katika dunia hayana maslahi aina yote na akhira yako Muislamu. Ndio watu wanakimbilia saa 12, saa 1 viwanja vimeshajaa. Angalia papara, tunaangalia papara na uharaka alionayo Muislamu dhidi ya akhira yake, papara na uharaka alionayo Muislamu juu ya dunia yake. Ana haraka gani? Anaharakia vipi mambo ya kheri? Anaharakia vipi mambo ya dunia? Anaharakia vipi mambo ya kidini? Piga tathmini katika maisha yako wewe na maisha ya jamaa yako. Angalia, Muislamu ni mtu ambaye mara nyingi katika masala ya kheri, ni mtu ambaye mara nyingi katika masala ya kidini, ni mtu ambaye mara nyingi katika masala ya ibadati mbalimbali ni mtu ambaye anachelewa mno. Kuchelewa kwa Muislamu katika masala ya kheri ni mambo ya kawaida. Kuchelewa Muislamu katika sala ni kitu cha kawaida. Kuchelewa Muislamu katika mambo ya kidini ni kitu cha kawaida, na wala hawezi akahuzunika, hawezi akasikitika, hawezi akajutia. Lakini Muislamu achelewe katika masala ambayo hayana maslahi na akhira yake, masala ya kidunia, wallahi atakaa atasema, nimechelewa kuangalia mpira wa timu fulani, nimechelewa kuingia ukumbini, kulikuwa na tamasha fulani, nilichelewa kufanya hivi na hivi. Anajuta nafsi yake, anasikitika mno, wengine mpaka hulia hutokwa na machozi kule kuchelewa kufika ukumbini. Anachelewa wapi huyu? Si katika sala. Ni wangapi kati yangu mimi na wewe Muislamu tulishawahi kusikitika, tukasononeka, tukaingiwa na huzuni katika nafsi zetu, kisa hujaswali au umechelewa swala ya jamaa msikitini? Muislamu akajuta, subhanallah, nimekosa takbiratul ihram ya imam, nimekosa takbira ya kwanza ya imam. Muislamu akaingiwa na huzuni, machozi akakutoka. Ni lini ulishawahi kulia kwa ajili ya kukosa takbiratul ihram ya imam? Sasa jiulize, ulishalia mara ngapi kwa ajili ya mademu mtaani? Ulishalia mara ngapi kwa ajili ya watu ambao hawana maslahi ya akhira yako?
Ulishawahi kulia mara ngapi kwa ajili ya mwanamke? Ulishalia mara ngapi kwa ajili ya masala ambayo hayana manufaa ya aina yoyote? Ndio maana tunasema kwamba Muislamu kuchelewa, Muislamu kukosa katika kheri, ye kwake ni jambo la kawaida, wala haoni huzuni, haoni kuwa anakosa, hajui kuwa anapotea, anapoteza, haoni kuwa kwamba anapata hasara. Sasa angalia moja kati ya hadithi katika Sahihi Muslim, hadithi nambari 458, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri. Angalia anasema nini huyu bwana. Yaqulu Abu Sa'id al-Khudri anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raa fi ashabihi taakhuran faqala lahum. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasimulia Abu Sa'id al-Khudri, raa fi ashabihi taakhuran, alikuwa akiwaona masahaba walikuwa ni watu ambao wanachelewa mno, wanajichelewesha sana, wanaonyesha uzembe katika ibada, wanaonyesha uzembe katika khairat, wanaonyesha uzembe katika dini. Faqala lahum, akawaambia masahaba zake, taqaddamu faatammu bi, kimbieni haraka, sogeeni mbele yangu. Hadithi hii imelenga mahsusi katika sala. Mtume anawaambia masahaba, faqala lahum, akawaambia masahaba zake, taqaddamu, kimbilieni haraka, safu sala imesimamishwa, kimbilieni haraka kwenye safu ya kwanza. Watakaofuata basi watakuja nyuma yenu, na watakaofuata wengine watakuja nyuma yenu. Waliatamma bikum min ba'dakum fa innahu la yazalu qaumun yataakharuna hatta yuakhiruhum Allah. Angalia maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaonyesha namna gani watu walivyokuwa wakifanya uzembe, walivyokuwa wakichelewa, wakijichelewesha kwa makusudi, wakiwasukuma baadhi ya watu katika sala. Anamwambia fulani, wewe nenda mbele, sogea, mimi sitaki kheri, hebu nenda wewe. Sitaki fadhila ya safu ya kwanza, mimi nataka safu ya pili ya tatu, nenda wewe. Hili ni kosa kubwa sana kwa Muislamu. Sasa hapa angalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, fa innahu la yazalu qaumun yataakharuna, watu hao hawatoacha kuchelewa, hawatoacha aidha kudelay katika sala, hawatoacha kuchelewa katika khairat, hawatoacha kuchelewa katika khairi mbalimbali. Na kweli leo angalia, Muislamu aweza akaletewa khairi mojawapo, akaambiwa tuna uhitaji wa hili na hili, akaona kuwa kuna uzito kufanya khairi hiyo, hali ya kuwa ana uwezo huo anao kufanya khairi hiyo. Tunaomba mchango wako labda kwa ajili ya moja katika media za Kiislamu, changia media hii. Anaona kuwa hili lina uzito kwangu mimi, changia basi ujenzi wa madrasa, changia ujenzi wa msikiti, changia hawa wajane na mayatima, changia taasisi fulani ya kidini. Muislamu anachelewa. Kama ni barua mlimpelekea, majibu yake atayatoa baada ya miezi 6, na mwingine labda siwajibu kabisa, akawapotezea moja kwa moja. Na mkimfuatilia sana atawaambia alhuququ kathira, yamenijia mambo mengi na mambo mengi ambayo ya kufanya. Atakwambia ada ya watoto, atakwambia nasumbuliwa na kodi ya nyumba, nasumbuliwa na kodi TRA, nasumbuliwa na hivi na hivi. Atakuletea sababu nyingi mno, ili mradi kheri hiyo aicheleweshe au ili mradi kheri hiyo asiifanye. Sasa hapa Muislamu angalia, ndio analetewa barua ya mwaliko sehemu fulani, anaambiwa tunakualika, utakuwa mgeni maalum katika tamasha la misi, tunakuteua utakuwa mgeni katika tamasha la watu fulani lenye maslahi ya kidunia. Barua hiyo ataiangalia mara mbili mara mbili, atawaambia jioni njoni mchukue majibu yenu. Bajeti yenu kiasi gani? Bajeti ni milioni 4 au milioni 5. Hatoangalia ukubwa wa bajeti hiyo, wala hatoangalia kuthaminisha bajeti ambayo aloletewa na taasisi ya Kiislamu, hatoangalia hilo. Hawa Waislamu hawa walikuletea mradi wao ni wa milioni 1, lakini hawa wanakuletea tamasha lao la masala ya kiharamu ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kuchochea maovu katika jamii. Bajeti yao ni milioni 5 mpaka milioni 10. Muislamu hana uwezo wa milioni 10, ataenda kukopa benki. Kwa nini? Anataka kwenye tamasha hilo avae suti mzuri, Koti mzuri, shati zuri, akae kiti cha mbele, aonekane, aletewe kamera mbalimbali, atangazwe katika vyombo vya habari mbalimbali. Uislamu sisi hatuna hilo. Kama ndicho ambacho Muislamu anasubiri, sisi hilo hatuna. Hutaki kutoa sadaka yako, hutaki kutoa sadaka yako Muislamu, hutotangazwa na mwanadamu. Subiri utangazwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Hiyo ndio imani ya Muislamu, hakuna lingine. Hiyo ndio imani atakiwa nayo Muislamu, asiwe na ile imani kama za watu wa upande mwingine wa kupenda sifa, akitoa mpaka atangazwe, kamera zimfate, ahojiwe, aseme hisia zake ni zipi, ajitape, aseme mimi ni hivi ni hivi, mali yangu ni hivi. Ni Muislamu wa namna gani hiyo? Kibri ambayo ndio vazi la Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeanza, na ndio vazi ambayo wanavaa watu wa upande wa pili, ndio vazi ambalo limeingia katika nyoyo za Uislamu. Sasa hapa angalia, Mtume anawapa tambihi masahaba zake, na tambihi hiyo inapokuja kwa masahaba, ndugu zanguni katika imani, si kwa masahaba peke yake, inakuja mpaka katika umma mzima. Inanigusa mimi inayozungumza na inakugusa wewe ambaye unanitazama na kunisikiliza. Kuchelewa kwako katika swala kuna madhara makubwa. Kumsukuma mtu atangulie mbele ukaiacha fadhila ya safu ya kwanza hii. Wallahi Waislamu, laiti tungelijua fadhila ya safu ya kwanza hii ya mbele hapa, tungepigana vikumbo hapa mbele, tungelikuwa ni watu ni kuwahi misikitini. Leo angalia mfano mdogo, salatul Jumaa, tumeanza khutba na watu wangapi? Angalia katika misikiti, salatu misikiti mingine, angalia wameanza khutba kawaida, wanaanza khutba safu mbili, safu tatu. Jiulize hawa wengine walikuwa wako wapi? Na tunaambia hadithi hii kuwa ya kwamba siku ya yaumul Jumaa Allah Subhanahu wa Ta'ala huteremsha malaika katika milango yote ya misikiti, wanaandika kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho, ule ambaye atakayeingia pale ambapo imamu au khatib ndiye anatoa salamu ya kuanza khutba, huyo ndio mwisho wa kuandikwa. Baada ya hapo, wale malaika wanafunga mafaili yao na wao wanakaa wanasikiliza khutba. Tujiulize humu ndani tumeandika wangapi katika madaftari ya hawa malaika wanaopeleka ripoti kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? E Allah, waliodiriki ibada ya Ijumaa, watakaopata fadhila ya sala ya Ijumaa ni hawa hapa. Tumo wangapi humu ndani? Lakini Muislamu anakwambia halina maana, ni wewe nini bana, nitaenda khutba na nusu ndo mwisho, nikienda dakika 25 inatosha, nikisikiliza khutba ya pili ya mwisho inatosha. Kuna wengine ndio wanakuja, tunasoma dua ya mwisho, yeye ndo anaingia msikitini. Lakini huyo subiri sijui nini dei, atavaa jezi yake anakwenda uwanjani saa 2 asubuhi, adhuhuri nampita, laasiri nampita, magharibi nampita, hasali huyu Muislamu. Alafu anakuambia mimi ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tuingize hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu. Fa innahu la yazalu qaumun yataakharun, hawatoacha kuchelewesha watu hao, hawatoacha kuchelewa watu hao katika safu, katika khairati mbalimbali, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatta yuakhiruhum Allah, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye pia atakuchelewesheni. Hilo kaa ukijua Muislamu, unavyochelewa katika swala ya Ijumaa, unavyoingia khutba imeshaanza, unavyochelewa katika khairati mbalimbali, katika kutoa sadaka, unavizia sitoi bana, ninacho lakini sitoi, unaovizia vizia katika khairati, miradi mbalimbali ya kidini, mama yangu, baba yangu, kijana mwenzangu, dada yangu, Muislamu mwenzangu, fahamu ya kwamba hivyo ndivyo utakavyochelewesha kuingizwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mwanachuoni mmoja ya kwamba la yazalu, kauli nyingine asema kwamba la yazalu qaumun yataakharuna hatta yuakhirahum Allah an rahmatihi wa jannatihi. Muislamu ambaye atakayekuwa na kawaida ya kuchelewa chelewa katika khairat, katika sala, katika ibadati mbalimbali, katika khairati mbalimbali, Muislamu huyo anasema kwamba hatta yuakhirahum Allah fi rahmatihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye pia atamchelewesha katika kupata rehema zake. Wa fi jannati, pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuchelewesha kuingia katika pepo yake.
Jiulize Muislamu, amekuchelewesha Allah subhanahu wa ta'ala katika rehema zake, amekuchelewesha Allah subhanahu wa ta'ala kuingia katika pepo. Haraka ya nani ambayo utakaipata? Nani tena atakuharakisha? Nani tena atakufanyia wepesi katika sirata almustaqim? Nani ambaye atakayekupa rehema katika riziki yako? Nani atakayekupa rehema katika biashara yako? Kuchelewa chelewa katika sala, kuchelewa chelewa katika khairat, kuchelewa chelewa katika masala ya kidini, ndio hiyo ambayo anakusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat astaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ayuha almuslimun, usikum maratan ukhra wa usi nafsi bittaqwa Allah innahu faqad faza almuttaqun. Nakusieni kwa mara ya pili bila kuisahau nafsi yangu swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, hakuna maisha mazuri ya Muislamu, hakuna maisha bora ya Muislamu kama Muislamu ambaye atakayeishi katika maisha ya hofu. Muislamu anayetaka maisha mazuri ya dunia na kesho akhera, amtangulize Allah subhanahu wa ta'ala mbele. Anasema kwamba la yazalu qaumun yataakharuna hatta yuakhirahum Allah fi rahmatihi wa fi jannatihi. Anasema kwamba Muislamu ambaye atakayekuwa na kawaida ya kuchelewa chelewa, kuchelewesha masala ya kheri, kuchelewa katika sala, kuchelewa katika salatu jumaa, kuchelewa katika khairati mbalimbali, yeye ni mtu wa kuhairisha hairisha mambo ya kheri. Anasema kwamba hata yuakhiruhum Allah fi rahmatihi wa fi jannatihi, hakuna malipo ambayo atakayekupa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa na yeye atakuchelewesha katika kupata rehema zake, atakuchelewesha Allah subhanahu wa ta'ala kupata baraka zake, atakuchelewesha Allah subhanahu wa ta'ala kuingia katika pepo yake. Angalia moja katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala safi al-awwal. Mtume asema kwamba inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala safi al-awwal, hakika Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake yusalluna ala safi al-awwal, anawasalia wale Waislamu au watu ambao wanaosali safu ya kwanza. Muislamu anayeswali safu ya kwanza, huyu anaswaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anaswaliwa na malaika wote. Anayeswali safu ya kwanza, raha iliyoje! Hani'an lakum thumma hani'an lakum. Wallahi hawa ni watu ni wajanja sana. Jifahamu na ujielewe, wewe ni mjanja mno. Muislamu anayekimbilia safu ya kwanza, huyo ni mjanja, tena ni mjanja mno. Anayekimbilia safu ya kwanza akawahi takbiratul ihram, takbira ya kwanza ya imamu. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wa ala safi thani ya Rasulullah, hebu tuambie mtume wa Allah, wa ala safi thani, vipi wanaoswali safu ya pili ya Rasulullah? Mtume akamwambia mara nyingine tena, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safi alawwal. Akarudia tena kauli ile ile. Masahaba tena akamwambia, ya Rasulullah, wa ala safi thani ya Rasulullah, vipi huyu mtu wa safu ya pili? Mtume akarudia tena takriban mara tatu, riwaya anasema. Mara ya nne tena masahaba wakuchoka, wakamuuliza tena, ya Rasulullah, vipi mtu wa safu ya pili? Mtume akawaambia ya kwamba basi baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake ndipo wanamswalia mtu wa safu ya pili. Mara ya ngapi? Mara ya tatu mtume anarudia, wanaswalia wale safu ya kwanza. Mara ya nne ndio wakaja wakataja watu wa safu ya tatu. Je, huyu anayeswali safu ya nne yupo wapi? Anayeswali safu ya tano yupo wapi? Na kwa nini uchelewe? Unachelewa wapi? Kwenye biashara, alikuwa kwenye taarifa ya habari saa 2 usiku, alikuwa kwenye laghawi, alikuwa kwenye mambo ya kipuuzi, alikuwa kwenye vijiwe mbalimbali vya haramu, alikuwa kwenye maongezi ambayo si ya halali kwa Muislamu kuzungumza wala kukaa. Anachelewa sala. Angalia ndugu yangu Muislamu, mmoja katika wanachuoni wakubwa Kama si Said, huyu bwana alikuwa anaitwa Said. Huyu Said anaulizwa, yupo katika sakaratul maut, anaulizwa, ya Said, hebu tuambie kitu gani ambacho utakachojigamba nacho siku ya Kiyama? Hali yako tunavyokuona upo katika sakaratul maut, hebu tuambie kitu gani ambacho utakachojisifu nacho, utakachojitamba nacho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umefanya nini ya Said? Angalia huyu mwanachuoni mkubwa, angalia huyu Said, alikuwa lina hija, alikuwa ni mtu ambaye anasali, alikuwa ni mtu ambaye anafanya da'wa, alikuwa ni mtu ambaye alihifadhi Qur'ani mzima. Unajua fadhila ya kuhifadhi Qur'ani mzima, unajua malipo yake ni yapi, lakini hakuambia kwa kwamba mimi nitajigamba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa nimehifadhi Qur'ani mzima, nitajigamba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa nimetoa sana sadaka. Bali angalia, akawaambia maneno haya, akawaambia ya kwamba nitakachojigamba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma fatatatni salata aljamaa, nitakachojisifu nacho, nitakachojigamba nacho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kile kitendo cha mimi kusali salatul jamaa, ni kile kitendo cha mimi kusali salatul jamaa. Tena si salatu jamaa ile ili mradi unakuja msikitini unasali safu ya tatu au ya nne, hapana. Salatu jamaa alokusudia hapa, akawaambia nitajisifu sana, nitajigamba, nitakuwa fahari, nitakwenda kifua mbele mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale ambapo kwa sababu ninasali salatu jamaa, ninawahi takbiratul ihram, imamu akisema sau sau sau, nipo nyuma yake, anasema Allahu akbar ya kwanza, na mimi nainua mikono yangu nafunga sala. Sasa angalia tathmini, piga tathmini ya umma tulionao hivi sasa. Angalia ni akina nani ambao wanaowahi takbiratul ihram katika sala, ni akina nani ambao wanawahi safu ya kwanza misikitini. Alafu yule aliochelewa muulize, shekhe, umechelewa wapi? Mbona umekuja tumeshamaliza kusali, ulikuwa wapi? Atakwambia kuna mambo alikuwa ananishughulisha bana, duka lake, yeye anaangalia biashara. Wallahi Muislamu ukiwa na imani, wewe waweza ukaja kusali ukafunga dua ukaja kusali. Yule ambaye aliokaa dukani kwake anathaminisha biashara yake kuwa ndiye bora kuliko hii sala ambayo tunaosali sisi hapa. Wallahi akakaa pale, nyie mnakuja kusali kule hauzi mpaka mnaondoka, na ukipiga mahesabu uliosali unapata kingi kuliko yale yaliyobaki. Na kama atapata basi riziki yake, biashara yake itakuwa haina baraka. Ndio ile mwisho wa siku anaangalia majanga matupu, akipiga mahesabu ni hasara tupu, akiangalia faida, faida hayaonekani. Kwa nini sipati faida mimi? Biashara yako haina baraka, biashara yako haina neema, biashara yako haina rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanikiwa ujuavyo, lakini tafuta baraka na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yako. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'ir rashidin hum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sahabati ajma'in bikaramika ya akramal akramin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutahhirin waj'alna min ibadika as-salihin. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الكفر والكافرين، وأذل النفاق والمنافقين، وأذل النفاق والمنافقين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه فضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.